Moja kwa moja zipo taarifa kwenye mitandao ya kijamii zikimzungumzia na zikizungumzia sakata zima la jezi za wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuvuja. Mkurugenzi wa Jayrutty pia naye amekuwepo akiwa mashakani sana, kwa nini jezi zimeweza kuvuja, angali yeye ndo mtaalamu ambaye anaweza kawa ni msimamizi wa jezi hizo. Sasa baada ya hilo, msemaji wa kikosi cha Simba Ahmed Ally amesema hawezi kuthibitisha kuhusiana na jezi hizo kwamba ni kweli au la. Alichoweza kushangaza zaidi, amesema kama zile zenyewe ni jezi ambazo ni zenyewe ambazo ni halisi, basi mkurugenzi wa Jayrutty anatakiwa apongezwe kwa uzuri wa jezi hizo. Na jezi hizo pia zimeonekana sio nzuri kutokana na wingi wa mashabiki kutoweza kuwa na mapokeo ambayo ni mazuri na kuweza kukubaliana na jezi hizo, wengi wakiwa wanasema kwamba ni mbaya na hawajaweza kufurahishwa nazo. Lakini tukumbuke pia Yanga nao wameweza kuzindua jezi zao siku za karibuni kwa kuzindua moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hapa kunakuwa na mgawanyo. Je, ni ushindani wa kibiashara kuhusiana na swala zima la jezi au ni utofauti gani ambao unaweza kusababisha kuwepo na sintofahamu ya aina hii? Kwa sababu Yanga wameweza kuzindua za kwao, lakini Simba bado hawajaweza kuzindua za kwao. Mambo ni mawili. Jambo la kwanza, ushindani wa kibiashara. Jambo la pili, huenda pia ni ukweli ziliweza kuvujishwa na mtu ambaye yuko katika kikosi cha Simba ambaye hajaweza kufurahishwa pia na jezi hizo, ndio maana aliweza kuzivujisha na kusema kwamba hizo ndio jezi ambazo zitaweza kutumika ili wananchi wenye timu yao, niseme wenye timu yao ambao ni wekundu wa Msimbazi Simba, waweze kuzungumza ya moyoni. Sasa baada pia kuvuja kwa jezi hizo, Simba pia wameweza kusogeza tarehe mbele ya uzinduzi wa jezi hizo ambapo walikuwa waweze kuzindua tarehe 27, lakini wameweza kusogeza mbele mpaka tarehe 31, na kumekuwa na utofauti. Je, zilikuwepo ni jezi ambazo ni halisi ambazo zilikuwa ziweze kuzinduliwa tarehe 27 mpaka wameweza kusogeza mbele mpaka tarehe 31? Ni mambo ambayo ni ya kujiuliza. Labda huenda zilikuwepo ni jezi zile ambazo ndo zilikuwa ziweze kuzinduliwa, lakini wameona kwa kuwa ni mapokeo hayapo vizuri, ndio maana wameamua kuweza kusogeza mbele mpaka tarehe 31. Au labda ni kutokana na uvumi ambao upo sasa, huenda pia akizindua tarehe 27 watu wataweza kufurahishwa na jezi hizo. Hatujaweza kufahamu moja kwa moja, labda tuweze kusubiria tarehe 31 ni kipi ambacho kitaweza kujiri na kuweza kutolewa ufafanuzi. Sasa kumekuwa na utofauti sana kwenye swala la jezi. Yanga waliweza kuzindua wa kwanza wakiwa wanasema kwamba utofauti unakuwepo. Waliweza kuzindua jezi za mazoezi kwa upande wa Simba, Yanga wakaja kazindua, lakini Simba akaja kutaja tarehe rasmi ya Simba Day na Yanga nao wakaja kutoa tarehe rasmi ya Yanga Day na Simba waliweza kutoa tarehe rasmi ya Simba Day. Simba waliweza kutoa taarifa ya Simba Day, Yanga wakaja kafuata. Lakini Yanga kwenye swala la jezi wakaona bora waweze kuliweka wazi kutokana na kile ambacho kipo, kwa kuweza kusema kwamba kila chaguo ambalo linaweza kufanywa kwa mara ya kwanza huwa linaweza kufanywa na Simba tu. Basi Yanga wakaweza kutambulisha jezi zao kwa mara ya kwanza kabisa ili kuweza kutoa mtafaruko wa aina hii. Je, ni kipi ambacho kimeweza kusababisha? Je, ni Simba pia hajaweza kufurahishwa na jezi hizo? Idara pia ya mawasiliano imeweza kuwa na utofauti. Lakini tukumbuke ya kwamba Ahmed Ally aliweza kusema kwamba kama ni zile basi Jayrutty anapaswa kuweza kupongezwa. Alisema kama ni zile anapaswa kupongezwa. Ni jambo ambalo ni la utofauti na watu wakifikiria. Lakini baada ya hapo wameona wasogeze tarehe mbele. Hichi kitu nacho kimeweza kuwa na mshangao kwa mashabiki wakiwa wanajiuliza, je, kwa nini waweze kusogeza tarehe mbele? Imekuwa ni utofauti kutokana na kile ambacho kipo. Sasa moja kwa moja tuvuke katika swala zima la mchezaji ambaye ameweza kushangaza sana ulimwengu wa sasa, nikimzungumzia Clement Mzize ambaye amekuwa akiwaniwa na vilabu tofauti tofauti duniani. Aliweza kupata nafasi ya kuweza kuenda kukipiga nje katika kikosi kingine. Sasa kumekuwa na utofauti wa yeye kuwa na maneno ambayo yalikuwa yanazushwa sana kuhusiana na mchezaji huyo kwamba analazimishwa na Yanga aweze kubaki katika kikosi cha Young Africans. Sasa meneja wa habari na mawasiliano Ally Kamwe ameweza kufunguka moyoni na kusema ukweli kwamba alikuwa halazimishi kuweza kubaki Yanga. Yeye ataamua abaki Yanga au aondoke. Kwa hiyo kuna mambo mawili, abaki au aondoke. Kwa hiyo yeye anaweza kufikiria jambo ambalo ni anapaswa kulifanya. Kichwani mwake anaweza akajaribu kufuatilia swala moja ambalo ni la umuhimu, kwa sababu anaweza akaondoka lakini akaenda ligi ya kule akaweza kuwa na utofauti, lakini anaweza kabaki pia na kuweza kutokuwa na ubora kutokana na sajili ambazo zimeweza kuongezwa. Anachotakiwa kuweza kufanya kwa sasa ni kuweza kuangalia sajili ambazo zimeweza kufanywa. Je, kuna mtu ambaye ataweza kuziba pengo lake pale na yeye kutokuweza kuonekana? Basi atatakiwa pia aweze kuondoka. Lakini tuangalie pia katika mchezo ni wa mpira miguu, naangalia umri pia. Bora aweze akaenda kucheza kule kwa sababu maslahi ya kule yapo katika kiwango cha hali ya juu zaidi. Kwa hiyo kukiwa na kiwango cha hali ya juu zaidi kutaweza kumsababishia yeye kuweza kupata maslahi, na atakapoweza kurudi umri ukiwa umesogea, basi anaweza kufanya jambo lingine kuliko kuweza kusalia katika kikosi cha Young Africans, kwa sababu Yanga ameweza kumpa shilingi milioni 45 kwa mwezi, lakini kule ni takriban milioni 80 na kitu kwenda juu, kuanzia 80 kupanda juu. Kwa hiyo anaweza kaangalia pia maslahi, kwa sababu anaweza kaenda kafanya vizuri pia kule akaweza kuhitajika na timu nyingine. Lakini ligi yetu tumezoea msimu huu unakuwa wa moto, msimu ujao unaweza kuwa wa utofauti. Kwa hiyo ni vyema pia akaweza kuangalia suala zima kama hilo. Kwa hiyo meneja habari wa Yanga ameweza kuthibitisha kwamba hawajamlazimisha kubaki, bali ni maamuzi yake. Kwa hiyo kumekuwa na utofauti sana hapa, wengi wakisema abaki, wengine wakisema kwamba aweze kuondoka. Kwa hiyo nimesema nikujuze hilo moja kwa moja mtazamaji wa Gift Online TV. Kumbuka usiache kuendelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya Gift Online TV. Nikutakia wakati mwema, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.